சரணம் திருவடி சரணம் தேவா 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 சரணம். Amen. Amen. The Lord, we worship you.
Bwana asifiwe.
All glory to God. Amen.
Amen.
Good. Here once again.
Anayo furaha kuwepo hapa tena.
Can you remember what we sang in the bhajan?
Unaweza kukumbuka wimbo tulioimba?
Who can sing for me?
Nani anaweza kuimba?
Okay, shall we try once more? Quickly? But with speed tempo. You can increase, reduce the bhajan in the way. Huh? Okay.
Anaomba arudie tena kwa wakati mwingine.
Just now we'll sing bit speed. Huh? Okay. Yes.
Na sasa tutaimba kwa mwendo wa haraka.
You can remember, no? Tiruvadi, Saranam, Teva, Saranam.
Tiriwadi Sarena Tewa Sarena.
Amen. Good. Tiruvaranam, Teva Saranam, Tiruvadi Saranam, Teva Saranam, Saranam, Tiruvadi Saranam, Teva Saranam.
Tiriwadi Sarena Tewa Sarena. Tiriwadi Sarena Tewa Sarena.
Live in, we are very fast. We try to be very fast.
Tunaishi kwenye ulimwengu ulio na haraka sana.
Now we have now come to beyond 5G generation, no? 1G, 2G, 3G, 4G, 5G, now beyond that.
Na sasa tunaishi kwenye kizazi ambacho kitaenda zaidi ya 5G.
So we wanted to have everything very speed and immediately, very instantly.
Na hivyo inatupasa sasa kwenda kwa haraka.
We are living in a world of artificial intelligence.
Tunaishi kwenye ulimwengu ambao sio wa uhalisia.
You have response answers for any questions in your life today when you go to the computer.
Kila majibu ya maisha tunayapata kwa urahisi kupitia kompyuta.
Isn't that? So even you need instant answers. Expect God also to be instant in our life today.
Na hivyo wakati mwingine tumehitaji hata Mungu kujibu kwa haraka kwenye maisha.
In the supermarket I saw yesterday, there's an instant coffee, no? Instant coffee.
Alipokuwa supermarket akaona kuna kahawa ya haraka.
At time in our Christian life, we also, God wanted to be very instant.
Na sisi kwenye maisha yetu ya Kristo tunaona tunahitaji kuwa na haraka.
Immediate God.
Tunahitaji haraka.
We don't have patience.
Hatuna uvumilivu.
We don't want to wait.
Hatuhitaji kusubiri.
Now also you are waiting to, when I will tell to sit, you are just waiting. When this pastor going to tell us to be seated?
Hata hapo sasa mnasubiri bidii kuambiwa mkae.
I will tell, be patient, okay.
Muendelee kusubiria.
Christ.
Katika Kristo.
We don't have patience.
Hatuna uvumilivu.
We don't want to wait in the Lord.
Hatusubiri kungoja kwa ajili ya Bwana.
But sometimes God stops us, our speed.
Kuna wakati Mungu anazuia wetu.
In the past, we had experience in the corona, COVID-19. We just waited. We just relaxed at home without whom that we can complain during the corona.
Wakati wa corona, corona ilitusubirisha, tukasubiri kabisa.
So I thought, therefore, I should preach about something Christian. So my friend will read, then after that we can sit.
Na sasa amechagua somo kutoka Yohana sura ile ya 11 mstari wa kwanza hadi ule wa 6.
John chapter 11, verses 1 to 6. But when you go home, please read whole chapter, verses 1 to 57. Because of the time factor, we will read only 1 to 6.
Kwa sababu ya wakati tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 6, lakini ukienda nyumbani unaweza kusoma sura nzima. Bwana asifiwe. Nami niwatangulie kusoma kwa msaada wa Bwana. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha. Dada yake ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwa. Amen.
Let's pray for the word of God.
Tuombe.
Dear loving and gracious God, the words of my mouth and the meditation of our hearts be acceptable at thy presence, our Redeemer and our Rock. Amen. Amen.
Amen.
Now please be seated.
Tukae.
Christian tarry, waiting in the Lord with hope.
Kumngojea Mungu ndani ya tumaini.
I think there is not one that's not waiting for something. Every one of us longing for something or waiting for something in our life.
Anafikiri kila mtu anacho kitu anachokingojea kwenye maisha.
Sometimes we are very desperate. Why God is not responding to my prayers? Why He is very silent?
Wakati mwingine tunakuwa na mashaka, kwa nini Mungu bado hajajibu maombi yangu mpaka sasa? Kwa nini amenyamaza?
Isn't that true? Is there anyone that you are not waiting for something?
Ni kweli?
You are not longing for something? Is there anyone here?
Kuna mtu hapa ambaye hangojei chochote?
Your silence means that every one of us waiting for something from the Lord. At least as Christians, we are waiting for Lord's coming.
Ukimya ulimaanisha kwamba ninyi nyote hapa mnangojea kitu kwa Bwana,
That's our ultimate destiny. We are waiting for the Lord's coming.
na bado tunangojea ujio wa Yesu tena mara ya pili.
But here I wanted to preach on something about the Christian tarry. What do we mean by Christian tarry, waiting in the Lord?
Na sasa nataka nifundishe kwa nini tunahitaji kumngojea Mungu katika tumaini.
What God wanted to tell us this morning.
Nini Mungu anataka kutuambia asubuhi ya leo?
So we need to understand the text first.
Tunahitaji kuelewa kwanza maandiko.
We know the fourth gospel was written after Matthew, Mark, Luke were written.
Sasa Injili zimeandikwa ziko nne kuanzia Mathayo, Marko, Luka na Yohana.
There was a specific reason for John to write this gospel after all those synoptic gospels, Matthew, Mark, Luke were written.
Kuna sababu ya msingi sana ya kwa nini Yohana anaandika Injili baada ya hizi Injili tatu za Marko, Mathayo na Luka.
But what's the reason, the purpose of John gospel? Anyone can say?
Kuna mtu yeyote anaweza kufahamu sababu ya Yohana kuandika Injili? Anaweza kutuambia?
John chapter 20 verse 31 very clearly says the purpose why John wrote the gospel.
Yohana 20 mstari wa 23 unaonyesha, Yohana 20:31, jinsi sababu ya Yohana kuandika.
What does it say? But those, the signs are written so that you may come to believe that Jesus is the Messiah, the Son of God, and that through believing you may have life in His
Imeandikwa, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Jesus had a very challenge. The Jewish community, Jews, the Sadducees and Pharisees, did not accept the Jesus. He was the Messiah. He was the Son, even after seeing many things in front of them.
Yesu alipata changamoto ya kutokuaminika na jamii ya Wayahudi kwamba yeye ndiyo Masihi wa Mungu.
But to understand the John chapter 11, what we read, we should see the John chapter 8, 9 and 10.
Ili kuelewa sura ile ya 11 ya Yohana, tunatakiwa kusoma kuanzia sura ya 8, ya 9 na ya 10.
You can see in the John chapter 9, Jesus healed a blind person who was born blind from his born.
Tunaweza tukaona katika sura ya 8 Yesu anamponya mtu kipofu aliyezaliwa akiwa kipofu.
After healing him, what did Jesus say? I am the light of this world.
Na baada ya kumponya Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu.
But Jews, the Jewish community, were very reluctant. They shut their hearts to accept. After even seeing he was healed by Jesus, they were very inquiring the blind person whom Jesus healed. Then he was very reluctant to accept Jesus was the Messiah.
Lakini jamii ya Wayahudi walikataa kabisa kukubali na kuamini ya kwamba Yesu ni Masihi hata baada ya kumponya huyo mtu kipofu.
Then again, John chapter 10, Jesus said, I am the good shepherd.
Na katika sura ile ya 10 tunaona Yesu anasema mimi ni mchungaji mwema.
Then Jesus challenged these Jews, the Jewish community, Sadducees and Pharisees. You don't believe, you are blind spiritually to accept me as the Messiah who has come from my Father to reveal you all, to give the salvation.
Na Yesu anawaletea changamoto jamii ya Wayahudi na kuambia ninyi ni vipofu katika roho, ninyi ni vipofu katika ulimwengu wa roho. Hamtaki kuamini ya kwamba.
The John chapter 11, he crossed the Jordan and with his disciples, and he was waiting there.
Na Yesu anapoondoka katikati yao si kwa sababu alikuwa na hofu au woga, ila isipokuwa alikuwa anaondoka kwenda karibu na Yordani ambako wanafunzi wake walikuwa wakimngojea huko.
He was waiting right time.
Na Yesu alikuwa anasubiri wakati wa kuamuliwa.
Came Jesus.
Na sasa wakati ulioamuliwa ni Yesu mwenyewe.
What happened?
Nini kikatokea?
Martha and Mary, whom Jesus loved so much,
Martha na Maria Yesu aliwapenda sana.
sent a message to Jesus. My dear Jesus, my Lord, your dear friend Lazarus, our brother Lazarus, he is seriously sick. He was going to die. Come and heal him.
Martha na Maria wakatuma ujumbe kwa Yesu kwamba rafiki yake anayempenda hawezi sasa, anaumwa.
What did Jesus say immediately? When he heard that his dearly friend Lazarus was sick, about to die, what did Jesus say?
Baada ya Yesu kupata ujumbe ya kwamba Lazaro anaumwa yuko,
No, it's a time to glorify my Father. Let's go. Then when he came to Bethany, already Lazarus died. It was 4 days after Lazarus died.
na Yesu akamwambia hapana, turudi huko Yuda, kwa kuwa Mungu anataka kujitwalia utukufu kupitia ugonjwa wa Lazaro.
Then Martha and Mary came to Jesus. When they heard that Jesus already there, then came and told, Jesus, my Lord, your dearly friend died. Now already 4 days. If you had been there, our brother would not have died.
Dada zake Lazaro wanapomuona Yesu wanamsogelea na kumwambia, ulikuwa wapi kwa siku 4? Laiti kama ungelikuwepo ndugu yetu Lazaro asingekufa.
Then Jesus went to the tomb and then saw, and he also weeps when he saw that Lazarus was dead.
Na Yesu akasogelea kaburi, na aliposogea akapata huzuni moyoni kwa jinsi alivyoona kaburi la Lazaro.
Then everyone surrounded him, them, Jesus, and Martha and Mary said, wow, you see Jesus, how much he has loved Martha, how much he has loved Mary and this man Lazarus.
Na watu wote waliokuja mahali pale wakaona jinsi ambavyo Yesu aliwapenda Martha na Maria.
Then Jesus raised Lazarus from the dead. And to prove that he was, as he said, I am the resurrection and the life. I am the Messiah. I am the Son of God. He raised Lazarus.
Na Yesu akamfufua Lazaro kutoka kwenye wafu ili apate kulitimiza lile neno linalosema, maybe you come again.
I raised from the resurrection. I am the resurrection that Jesus raised Lazarus from the dead.
Yeye ni ufufuo na uzima, ndiyo maana aliweza kumfufua Lazaro kutoka kwa wafu.
The Jesus was waiting for the right time to glorify God. It was the last chance that Jesus had in his life to tell this Jewish community, Pharisees and Sadducees who did not accept Jesus as Messiah, to prove that I am the Messiah.
Na Yesu alisubiri wakati uliokubalika ili apate kuwathibitishia Wayahudi ya kwamba yeye ndiyo Masihi. Na sasa anamfufua Lazaro kutoka kwenye wafu ili apate kuthibitisha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu na yeye ndiyo Masihi wa Mungu.
Now the chief priest and the Jews, many of the Jews who were there, they believed Jesus was the Messiah and they followed and they become disciples of Christ at that moment.
Na mkuu wa makuhani na jamii ya Wayahudi waliokuwa pale wakaamini na kuamua kumfuata Yesu baada ya kumfufua Lazaro.
But the chief priests and the Sadducees and Pharisees, they got very scared. They thought of it's going to be, because they should accept now, because everything was visible. He had the power. He raised Lazarus from the dead. Then they went and had a council and planned to kill Jesus onwards.
Lakini makuhani wengine na
The chief priests and Sadducees and Pharisees, now they got scared.
Sadducees,
They went and had the council meeting and they now planned to kill Jesus.
Masadukayo na makuhani wengine walipata hofu baada ya kuona kuwa Yesu amemfufua Lazaro, ndipo wakaenda kutengeneza mpango ili wapate kumuua.
Then from chapter 12 onwards, we see how they planned and killed Jesus.
Na kuanzia sura ile ya 12 utaona jinsi walivyopanga kumuua Yesu.
I just elaborated the text what we read today.
Amejaribu kuelezea ujumbe tuliousoma leo.
What God wanted to tell us this morning from this story.
Mungu anataka kusema na nini sisi asubuhi ya leo kupitia neno?
To brothers and sisters in Christ,
Kaka zangu na dada zangu katika Kristo,
the waiting in the Lord or the Christian tarry in his children's life, it's a process.
kumngojea Mungu katika tumaini ni kitu cha mchakato.
When God delayed something in our life, there is a reason, there is a purpose.
Mungu anaposubirisha kitu kwenye maisha, anao mpango, analo kusudi.
So the first thing is, I would like to say from this verse, we can see again and again, God delayed, Jesus purposely delayed, it is for his intervention.
Na jambo la kwanza ambalo ningependa kusema katika ujumbe huu ni kwamba Mungu alingojea, Yesu alingoja siku mbili kwenda kwa Lazaro ili muda wa Mungu upate kutimia.
If you feel that something is delayed in my life, then the first reason, the answer from this passage is, it is for God's time in your life.
Kama kuna kitu kitachelewa kwenye maisha yetu, tuwe tuna uhakika kwamba bado tunangojea wakati wa Mungu.
Because God in his children's life does everything in his time, which is his right time in our life.
Na Mungu anafanya mambo kwa watoto wake katika muda anaouona kuwa ni muda sahihi.
We could see in Isaiah chapter 55 verse 8 and Psalm 93 to 4, it says, our thoughts Our ways, our plans are not God's thoughts, God's ways, and God's time.
Tunaona katika Isaya 55 mstari wa 8 ya kwamba njia zetu si kama njia za Mungu, wala mawazo yetu si kama mawazo ya Mungu.
Can you remember? It says, now, for my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways.
Anasema mawazo yangu si kama mawazo yenu, na njia zangu si kama njia zenu, asema Bwana.
So turn back, you mortals, for 1,000 years in your sight are like yesterday.
Na neno la Mungu linasema miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja kwetu.
We are desperate in our this world time.
Sisi tunakuwa na mashaka na huu muda wa ulimwengu.
But when we believe in God, there is God's time, which is Kairos.
Na kama tutakubali kumngojea Mungu, upo muda wa Mungu ambao unafahamika kama Kairos. Sasa ni neno la Kiyunani.
So Kairos is God's time. God knows when He wanted to respond to us in our life, when He wanted to intervene in our life.
Muda wa Mungu ni muda ambao Mungu anaamua kuingilia kati maisha yetu.
Therefore, my dear brothers and sisters, divine delays are not denial, but it is for the intervention in His children's life at the right time for the goodness of His children.
Kungoja katika tumaini katika Mungu sio muda uliopotea, bali ni kungoja ili Mungu aweze kufanya kitu sahihi katika wakati sahihi.
Because God delays things in our life because of He wanted to do His things in His own time for the good purpose, for the purpose of good in our life.
Mungu anapochelewa anakusudia kufanya kitu ambacho kitakuwa kimefikia malengo makusudi mahususi aliyoweka kwenye maisha.
The second reason why God delays something in our life.
Jambo la pili ambalo tunaweza kuliona la kwa nini Mungu anatusubirisha kwenye maisha.
The response from the passage we read, it's very clearly said, Jesus delayed by two. Why? He was waiting for the right time to raise Lazarus from the dead to glorify his Father.
Na sababu ya pili tumeiona pale tuliposoma ya kwamba Yesu alingoja kwenda kwa Lazaro kwa siku mbili ili apate kumuinulia Mungu utukufu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
God delays something in our life to glorify His life, His name.
Mungu anasubirisha mambo kwenye maisha ili apate kutukuza jina lake.
So Jesus very clearly said to his disciple, this is the time to glorify my Father.
Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba huu ni wakati wa kumtukuza Mungu wangu.
So we are created by God, and for Him, anything in our life that to glorify God.
Tumeumbwa na Mungu, kwa hiyo kila kitu kwenye maisha yetu lazima kimtukuze Mungu.
That is the purpose of our life, to glorify any circumstances. It can be a sick, it can be a death even. Any circumstances, God wanted to glorify His holy name.
Kila kinachotokea kwenye maisha yetu kinatokea ili Mungu apate kutukuzwa.
So, why God delays something? For His time, for His God's time, and to glorify His name, finally, to know God's love.
Na kwa nini Mungu sasa anasubirisha mambo kwenye maisha yetu? Cha kwanza tumeona ili apate kutimiza wakati wake alioamuru, lakini jambo la pili kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa jambo la mwisho ni kwa ajili tuweze kuona upendo wa Mungu.
In chapter 11, in John Gospel, he again and again say how much, three times he again and again say how Jesus loved Mary, Martha and Lazarus.
Katika sura ya 11 ukiisoma utaona maneno yanajirudia mara nyingi, Yesu akisema jinsi alivyokuwa akiwapenda Martha, Maria na Lazaro.
Dear brothers and sisters in Christ, when we delay, when we are waiting something from Lord, if it delays, it means that in the process of waiting, we come to know and we experience how much God loves every one of us.
Katika mchakato wa kungoja na kungoja kusubiri katika yale mambo ambayo Mungu ameyasubirisha kwenye maisha yetu, ndipo na sisi tunaweza kuuona upendo wa Mungu kwetu.
As we wait in the Lord with hope, He will never put us into shame. Whatever plans God has in our life, not to make any harm, that for the sake of goodness in our life.
Tunapomngojea Mungu katika tumaini, ni Mungu hawezi kutuweka katika aibu, hawezi kutuaibisha.
Even the disciples and Martha and Mary lost their hope. Finally, they came to know how Jesus loved Lazarus, Martha and Mary after he raised Lazarus from the dead.
Martha na Maria walipoteza tumaini kabisa wakati ndugu yao alipokufa, lakini katika kungoja kwao pamoja na kukosa tumaini, Yesu alipomfufua Lazaro ndipo walipata kujua na kuuona upendo wa Mungu kwao.
If you are desperate about something, if you don't patient to wait for the Lord, if you are crying within yourself, don't forget that in this process of waiting in the Lord with hope, God loves you and me for every, every day.
Ukiwa na mashaka na kitu chochote, ukiwa na jambo lolote linalokukwaza kwenye maisha, lakini katika uelewe kuwa ni mchakato, uko kwenye mchakato wa kungoja jinsi Mungu atakavyofanya, na ujue ya kuwa Mungu anakupenda.
As we are children of God, the core message of Christianity is how God showed His love through His Son into this world. That's according to John chapter 3, verse 16.
Na sisi tulio wa Kristo tunaona jinsi ambavyo Mungu ametuonyesha upendo, na hii tunaweza tukaisoma katika Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
So I would like to tell you today,
Ninatamani kuambia leo,
if there is something delayed, if you are waiting for something, it is for God's time.
kama unangoja kitu chochote kwenye maisha yako, ujue ni kwa ajili ya muda wa Mungu.
It is for His right intervention at His own time.
Ni Mungu anataka ufikie wakati wake,
God delays something in our life to make His name glorified.
na tunaendelea kungoja ili Mungu apate kulitukuza jina lake,
Finally, it is to show you and me how much He loves us.
na mwisho apate kutuonyesha jinsi anavyotupenda mimi na wewe.
I'm preaching this passage not from my knowledge and head, from my heart, from my life.
Ninahubiri ujumbe huu si kutoka kwenye akili na ufahamu, bali katika uhalisia wa maisha yangu.
I have a son named called John.
Ana mtoto anaitwa Yohana,
I have a daughter called Rebecca.
ana binti anaitwa Rebeka.
Yeah, you can see there. Huh? You know this, why I'm telling this story and preaching from this passage, how God intervened in my life.
Na kwa nini anataka kukuambia habari hizi? Na anataka kukuonyesha jinsi ambavyo Mungu aliingilia kati maisha yake.
This John is 9 months baby.
Huyu Yohana ni mtoto wa miezi 9.
God gave this son after 19 years of a marriage.
Mungu amewapa mtoto baada ya miaka 19.
Our first daughter born in after 15 years of a marriage.
Mtoto wa kwanza wa kike alizaliwa baada ya miaka 15 ya ndoa,
We have experienced that.
na wao wamepata kuexperience hiyo.
Waiting in the Lord, it's something different for His children life. Amen.
Kumgoja Mungu ni kitu cha tofauti kwa watoto wa Mungu.
We waited for 15 years.
Tulingoja kwa miaka 15.
But we never, my wife and I, never grumbled against God. But we had a hope without knowing, unconsciously. My wife used to tell, Arul, even you don't need to pray. God knows what we need. Let Him to give us, bless us in His own time.
Katika miaka 15 ya kusubiri hawakumlaumu Mungu, ila waliendelea kusubiri. Na mke wake akawa anamwambia ya kwamba hauhitaji kumuomba Mungu, maana Mungu anajua hitaji letu.
Abraham waited for 25 years. When Abraham was promised by God, you'll have a child. He said, I'm already old. Then he was waited for 25 years. I just waited for 19 years. If there is someone else who are waiting for something, believe that. Wait, don't be desperate. God delays something in our life for His time, Kairos, for His right intervention, to glorify His name.
to experience how God loved us.
Ibrahimu alingoja kwa miaka 25 na yeye na nyumba yake wakangoja kwa miaka 19. Lakini katika kungoja huko kote walikuwa wanangojea wakati wa Mungu ulio sahihi, lakini walikuwa wanangoja ili Mungu apate kujitukuza au jina lake lipate kutukuzwa, lakini katika njia hiyo wapate kuona upendo wa Mungu.
Because I would like to end with the Romans chapter 8 verse 28.
Namalizia na sura ya 8 mstari ule wa 28.
Why the waiting in the Lord is always makes sense in his children's life. Paul says very clearly, we know that all things work together for good for those who love God, who are called according to his purpose. Amen.
Paulo anasema katika Warumi 8:28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Amen.
Let's bow our heads in prayer.
Tuinamishe vichwa tuombe.
Dear brothers and sisters in Christ,
Kaka zangu na dada zangu katika Yesu,
please, if there is anything that we are longing,
kama kuna kitu chochote kinakupa mashaka na kungoja kwa Mungu, amini kwamba namngoja Mungu katika wakati wake sahihi ili niweze kutukuza jina lake
we are desperate, waiting in the Lord, believe that and wait in the Lord for his right time to glorify his name and experience how God loves us.
na niweze kuona upendo wa Mungu.
To loving and gracious God, we commit every one of us unto thy precious Lord. Those who are here just seeking your discernment, your comfortness, your response, O Lord. When we are in desperate, we believe that you are there to answer us in your own time, at the right time, and to glorify your name and also see and show us how much you love us, O Lord. Therefore, we commit every one of us, every one of the children, those who are here looking for your grace, your mercy, and your blessings upon their life, O Lord. We commit every one of our life unto thy precious hand to glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Neno la Mungu takata lililotoka mbinguni, ambalo haviwezi twakushika twako siku maisha anemae onako twakushika twako siku maisha anema.
Huru mimi sina mwingine wa kunifurahisha mimi, sina mwingine wa kuniweka huru mimi.
Oh, ni nani?
Ni Yesu wa kunifurahisha na kuniweka huru.
Oh, ni Yesu. Sema ni Yesu, ni Yesu.
Ni Yesu wa kunipa upendo na kunipa amani.
Oh, ni nani?
Ni Yesu wa kunifurahisha na kuniweka huru.
Oh, ni Yesu. Sema ni Yesu, oh, ni Yesu.
Ni Yesu wa kunipa upendo na kunipa amani.
Tazama jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu, akamtoa mwana wa pekee, vipofu na viwete pamoja na wagonjwa wapone, wawe na afya kwa jina lake. Tazama jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu, akamtoa mwana wa pekee, vipofu na viwete pamoja na wagonjwa wapone, wawe na afya kwa jina lake.
Anatosha Bwana, anatosha Mesia, ni rafiki wa kweli.
Anatosha, anatosha, ni rafiki wa kweli Bwana.
Anaweza Bwana, anaweza Mesia, jemedari wa vita.
Anaweza, anaweza, jemedari wa vita Bwana.
Anatosha Bwana, anatosha Mesia, ni rafiki wa kweli.
Anatosha, anatosha, ni rafiki wa kweli Bwana.
Anaweza Bwana, anaweza Mesia, jemedari wa vita.
Anaweza, anaweza, jemedari wa vita Bwana.
Sina mwingine wa kunifurahisha mimi, sina mwingine wa kuniweka huru mimi, sina mwingine wa kunifurahisha mimi, sina mwingine wa kuniweka huru mimi.
Oh, ni nani?
Ni Yesu wa kunifurahisha na kuniweka huru.
Oh, ni Yesu. Sema ni Yesu, Yesu.
Ni Yesu wa kunipa upendo na kunipa amani.
Oh, ni nani?
Ni Yesu wa kunifurahisha na kuniweka huru.
Oh, ni Yesu. Sema ni Yesu, Yesu.
Ni Yesu wa kunipa upendo na kunipa amani. Shetani ana mamlaka, shetani anipati tena. Maisha yangu nimetoa kwa Yesu. Shetani ana nguvu tena, shetani amegonga mwamba. Ulinzi wangu ni damu ya Yesu. Shetani ana mamlaka, shetani anipati tena. Maisha yangu nimetoa kwa Yesu. Shetani ana nguvu tena, shetani amegonga mwamba. Ulinzi wangu ni damu ya Yesu. Shetani ana mamlaka, shetani hanipati tena. Maisha yangu nimeyatoa kwa Yesu,